Ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea, iko shida. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikirr tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Nilikuwa tunaongea na simu na kama ningekuja pale Dikirr tulipata 38% na mimi bado kuja na nikija mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the Kalenjin, kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long na kuwadharau. Ukitafuta kazi upee hii wa Kipsigis, unawaonea. Sasa wamepata mtu ya kusaidia hawa. Mimi nitasimama na Kipsigis. And I can tell you, tangu uchaguzi wa Dikirr wazee wameniambia, wewe mtoto wetu, have a relationship, sit with the Kipsigis, those are good people, let's work together. Na mimi nimekubali nitatembea na nyinyi and I'll fight for you. Na ninataka maneno yenu mnanipatia, ndio mimi napiga kelele, ndio anawacha. Najua hii jamaa kama singekuwa na mkanya angekuwa too much. Si Nairobi Hospital alikuwa amechukua, nikamkanyagia break, alilia sana, nilimtoa nyama kwa mdomo. Hata hii Ang'ata hii nitamtoa, hii Ang'ata hii sitamkubalia, sitakubalia wewe rais kunyang'anya maskini shamba yao. You are rich man, you are too wealthy. Hii watu maskini ya Mungu na wanyang'anya shamba yao, kwani unataka mali kiasi gani? You own the whole country. Sasa hii Wakipsigis watu tu maskini ya Mungu unasumbuana nao ya nini? These are God's people. Mpaka wanasema wapigwe risasi. And I want to tell you, na nilimwambia yeye, hii damu ya Gen Z, hii damu ya Wakipsigis ulimwaga itakuandama wewe William Ruto.